Gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui ameunga mkono hatua ya chama cha Jubilee kumtema nje kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Kipchumba Murkomen pamoja na Susan Kihika, akisema uamuzi huo ulifaa sana. Aidha, gavana huyo amesema kuwa wawili hao walifaa kutemwa nje kitambo sana.
Haiwezekani kwamba rais anaweza akakuita, you are a majority leader of his party, na ukatae kwenda. Uko nominated na that party na ukatae kwenda. Wewe ni whip ya hiyo party na ukatae kwenda. That indiscipline ikianza at the political level, ndio mnaona hata mashule zetu na watoto wetu hawawezi wakawa na nidhamu. So we want political hygiene, ambako hata mimi nikiitwa, hata wakati mwingine tunaitangwa Senate kueleza mambo fulani, I will be there in the morning because that is how you lead and you are in government. Lakini hatutakubali kwamba watu kila wakati wakizunguka huku wanatuambia prophecy ya 2022 na ile mashida tuko naye hatupati nafasi ya kuweza kuyazungumza. Kwa hivyo, kwa niaba yangu na viongozi hapa Nakuru and also the residents of Nakuru, we are saying it is time to solve the problems for which we are elected by the people of Kenya and Nakuru by large. Na tunamuunga rais mkono katika hiyo mambo ambayo anafanya kuleta mambo ya kunyorosha siasa hapa. Mambo ya chama is the first line of discipline katika any government, na wakati hakuna grip ama discipline katika chama, hata nchi mzima inakuwa katika hiyo hali mbaya.